Nani amekutuma? Nani amekutuma?
Subiri. Ametutuma.
Alindwe mwana mfalme. Alindwe.
Katika utawala wangu mimi sijawahi kushindwa. Ilikuwa tunavamia visiwa vyote na tunarudi na ngawira hapa. Inakuwaje nyinyi? Nauliza inakuwaje? Tena mnaenda mnapigwa na watu wachache wakati nyinyi mko wengi. Sitaki mwiname, nataka mnijibu. Nipe habari.
Tulikaribia kushinda, lakini mwenzangu alizidiwa na Dunga, hivyo nikaona ni wahi uhai wake kabla hajatuasiri.
Una uhakika Dunga hajakuona? Dunga hajakuona? Na kama Dunga amekuona, basi kaa ukijua kwamba tumekwisha. Tumekwisha.
Hakuniona kwa sababu nilimlenga nikiwa mbali sana. Na nilikimbia haraka sana baada ya kumaliza tukio lile. Mimi naomba niwahi kule kabla Dunga hajafika, kwa sababu atapofika yeye mwanzo itaibua maswali mengi sana.
Asira, hiyo ni sumu kali sana. Nataka ukaitumie. Nataka ukamuue baba yake. Kamuue mfalme. Akiondoka mfalme inakuwa rahisi kumalizana na mwanae. Hakikisha hiyo kazi unaifanya na pesa yako yote utaikuta hapa.
Sawa.
Fanya kazi vizuri. Nyinyi sasa. Sasa hivi hatutaki mtu mjinga mjinga, tunataka tufanye kazi. Kila mtu afanye kazi. Hatutaki mtu goigoi.
Nimepata taarifa mtoto wa mfalme na jeshi lake maalum watarejea kutoka katika viwanja vya vita.
Viwanja vya vita. Mimi sijawahi kukuamini wewe juu ya mpango hata mmoja unaopanga. Hapa ni lazima sisi tupange mpango mwingine, vinginevyo tutaumbuka.
Tumuue akiwa kalala ama baada au tumtafute sumu.
Inabidi tusubiri wakati atakapofika, tutajua nini la kufanya.
Hii kusubiri subiri, nadhani iko haja ya kutafuta mpango mwingine, kwa sababu huu utawala uliopo tukiendelea kuuregezea na ukaendelea kushika hatamu, na kwambieni wazi hapa, sisi tutakufa maskini. Huu utajiri uliopo tutaendelea kuusikia tu,
na kizazi chetu hichi kitaangamia chote.
Nishasema, naona nyinyi ndio mnazidi kuweka hapa.
Kama nikifa, basi mwambie dadangu asihuzunike. Mwisho wangu umefika na kifo changu sijutii, kwa kuwa nimekufa nikiwa nakupambania pamoja na wewe mtukufu.
Hautakufa Mnubi, hautakufa na kuahidi. Tutaendelea kupambana katika vita vingine vijavyo tukiwa pamoja, na tukirudi tukiwa salama, nitamshauri baba yangu akuteue katika miongoni mwa walinzi wakuu wa himaya yetu. Mnubi, Mnubi.
Karibu nyumbani mtukufu mume wangu.
Furaha yangu ni kukuona ukiwa una furaha siku zote. Sura yako inazidi kung'aa kama jua linalopambazuka asubuhi. Nikiwa vitani kila siku nakuwa mawazo yangu yako kwako tu, na napambana vikali kusudi niendelee kukuona mke wangu.
Heshima yako mwana mfalme.
Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwepo katika kasri ya mfalme nikiendelea na majukumu yangu ya kila siku.
Leo nimefika mbali sana mama. Sehemu zote za karibu hakuna kuni. Miguu yote inaniuma hapa. Yaani nimechoka balaa.
Hata kama umechoka, humu ndani hamna mboga yoyote. Fika chini hapo ukakate hata majani ya viazi uje tuchemshe.
Mama naye kwa kutuma. Kwa nini usingeniambia mapema? Nilipoenda kukata kuni nikaja na mboga kabisa.
Ndio nilikuwa sikujua, sasa hivi ndio nimejua.
Haujawahi kuniangusha. Leo nimezidi kuwa na furaha sana kwa kuwa umerudi salama.
Naona hali yako imezidi kuimarika baba, sivyo tulivyokuacha. Sisi tushukuru tumeweza kuwazuia wavamizi wasiingie katika kisiwa kidogo cha Tumbatu.
Mmepata kujua wanatokea wapi na nani amewatuma?
Tulimkamata mmoja wao, lakini wakati tunamhoji aliuawa kwa mshale. Hatukupata kujua nani amewatuma.
Dunga, himaya hii inakutegemea sana. Ikamate kwa mkono wako wa kiume. Kuna watu hawapendi kuona ukoo wetu unaendelea kutawala siku zote. Wao ndio maadui wako na maadui wa himaya hii.
Kutokana na upungufu wa jeshi letu, inabidi tuongeze askari, kwa sababu askari wangu wengi ambao nilikuwa nawategemea wamekufa vitani.
Tunapataje wapiganaji wapya kiurahisi tu? Sasa hivi hakuna kijiji hata kimoja kinachotuunga mkono na wanatuchukia.
Mara mwisho hadi msaada wa maji na chakula wametunyima. Nadhani ndio sababu askari wetu wengi walikuwa dhaifu kwa sababu ya kiu na njaa.
Tutapata tu. Nasema tutapata tu. Watake tutapata, wasitake tutapata. Tutavamia vijiji vyao. Tutaongea nao kuwaomba. Wakikataa tutachukua kilazima. Na wakileta ubishi tutabaka hadi wake zao.
Mwatima. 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 Nimekuwa nikikufuatilia tangia asubuhi, lakini nikashindwa kukusogelea kwa sababu ya mzigo wa kuni uliobeba. Hivi Mwatima, utanisumbua mpaka lini?
Hivi Dude, kwa nini unakuwa king'ang'anizi wewe?
Kwa nini unashindwa kuwa mwelewa? Mara ngapi nimekuambia kuwa mimi sihitaji mahusiano yoyote? Au kila ninapoongea maneno yangu yanaishia kwenye ndevu zako?
Unajua mapendo wewe? Au kwa kuwa hujui kupenda? Unadhani ni rahisi kumfuatilia mtu na kuacha mambo yake kwa sababu yako? Ni upendo tu. Nionyeshe mwenzio kama nakupenda. Mwatima, nipe nafasi. Kwa nini shida ni nini haswa? Sikuvutii? Unataka mali au unataka ndoa? Sema chochote, nitakutimizia. Ili mradi tu niwe na wewe. Mwatima, nipe nafasi, nionyeshe mapendo yangu kwako.
Wewe hunijui vizuri. Nikukumbushe tu. Nadhani unaelewa hukumu za kijiji chetu kwa mwanaume anayemsumbua mwanamke bila maridhiano.
Mwana wa mfalme, katika vita ngumu niliwahi kupigana na hii ikiwemo.
Katosha, hakuna vita nyepesi hata kama unapigana na jeshi la watoto wadogo. Siku zote uwanja unaotoa roho za watu na ukawapa watu ulemavu wa maisha, hakika hakuna wepesi ndani yake.
Kweli. Na kama tungelishindwa vita hii, hakika tungepata aibu na hasara kubwa sana. Na kama waasi wangeweka himaya yao pale, wangezidi kuiangusha himaya yetu.
Nitaongea na mweka hazina mkuu auongeze mshahara. Lakini hakikisha unafuatilia tujue yule ni nani, nani amemtuma na kwa nini yule mmoja amemuua mwenziwe, au kuna watu miongoni mwetu wanatusaliti.
Hatuwezi kuliamulia moja kwa moja, ila nitalifuatilia. Na chochote ambacho nitachofanikiwa kukipata, nitakuja kukwambia wewe, mwana wa mfalme.
Nilizani huu ndio utakuwa muda muafaka wa kukaa kuzungumza na mume wangu, lakini kwa jinsi ninavyomuona ni kama vile anatoka.
Nakwenda kumuona mama Mfiwa. Lakini si nilikwambia tangia tupo chumbani. Kwani kuna tatizo?
Kuna ubaya nikikaa na mume wangu verandani tukinywa kahawa na tende pamoja? Mpaka kuwe kuna tatizo?
Hapana, hapana, mimi sikusema ni vibaya, lakini ni dharura ambayo nilishakueleza kabla. Halafu wewe ni mwanamke mwenye busara, upendo na hekima. Napenda kukusikiliza kila wakati ukiongea kwa sababu kila neno lako linalotoka mdomoni huwa ni dhahabu. Sasa kuna mtu ambaye hapendi kusikia maneno ya dhahabu? Yupo?
Vyovyote upendavyo mtukufu mume wangu. Basi nitakupa na mimi sadaka yangu umpelekee. Lakini umwambie hatununui uhai wa mtu kwa pesa. Na mwisho wa kila mwenye uhai ni umauti. Haijalishi atakufa akiwa amelala kitandani au akiwa katika uwanja wa vita.
Umefanya vizuri sana kumuua yule mpuuzi. Vinginevyo najua angetugeuka, angetutaja mmoja baada ya mwingine, na hatima yake tungeishia kunyongwa.
Mpango namba 1 umefeli. Sasa kuna mpango namba 2.
Nini? Upi mpango namba 2?
Hiki ni kichupa cha sumu. Amenipa pembe. Lakini pia amenipa na salamu zake, ameniambia kwamba mali zake ziandaliwe pindi pale anapomaliza hii kazi. Na kama akichelewa kupewa ama hakupewa, basi ataangamiza nyote.
Hebu nieleze kuhusu hii sumu.